Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu Muislam na mpenzi katika iman, kokote pale ulipo duniani, insha Allahu taala nikualike tena katika dakika kadhaa ndugu yangu, tunazofunzana mambo mbalimbali muhimu kabisa katika kujinasua na kujisaidia dhidi ya matatizo ambayo yanayotuandama katika jamii. Na leo nimekuandalia darsa fupi biidhni rabbil alamina, nitakalokwenda kukufundisha maajabu ya Suratu Zilzala katika kuondosha mabalaa na mitihani mbalimbali katika mwili wako. Ndugu yangu mpenzi unayenitazama, lazima ufahamu ya kuwa miili yetu namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoiumba ina uwezo wa kupokea mabalaa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha uradi mbalimbali, dhikri mbalimbali, adiya, dua mbalimbali ambazo unaweza mtu kazitumia zikawa ni ulinzi kwako wewe dhidi ya mabalaa, dhidi ya mitihani na dhidi ya misukosoko. Lakini kwa sababu mwanadamu ni mwenye kughafilika, pale tunapoghafilika kufanya dua, kuleta dhikri, ndipo hapo tunapopata majaribu, miili yetu kupigwa na mabalaa mbalimbali. Hatimaye tunaona mambo yanavurugika, mambo yanakwenda hovyo, mambo yanakuwa mchafu koge. Fala haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Sasa leo naomba unitegee sikio. Kupitia Qur'ani nataka nikufundishe namna gani unavyoweza ukaondosha mabalaa, ukaondosha mitihani, ukaondosha misukosuko katika mwili wako, ndugu yangu Muislamu. Baadhi ya watu miili yao imeandamwa na mabalaa mbalimbali, mabalaa ya manuksi, mabalaa ya mikosi, mabalaa ya mahasadi, mabalaa ya vijicho, mabalaa ya vifungo kemkem vya kiuchawi. Lakini nakwambia Suratu Zilzala ina maajabu makubwa katika kuondosha mabalaa ya mtu katika mwili wako. Mara kadhaa tumekuwa tukifundishana juu ya Suratu Zilzala, namna ambavyo inaondosha mitihani, inaondosha matatizo, inaondosha majanga katika mwili wa mtu. Sasa nini cha kufanya ndugu yangu mpenzi unayenitazama? Cha kwanza kabisa, andaa maji yako safi, maji masafi. Na nitakwambia mimi leo maji yana siri kubwa sana ndugu yangu katika tiba. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, na tumejalia kutokana na maji kila kitu kuwa hai. Yani kila unachokiona kiko hai, basi uhai wake umejaliwa kutokana na maji. Hayo ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Suratu Zilzala ni maalumu kwa kushusha mizigo ulioibeba ndugu yangu, mizigo uliobebeshwa na wachawi, mizigo uliobebeshwa na mahasidi, uliobebeshwa na wenye vijicho. Ndugu yangu, ndio maana utaona watu wengi katika miili yao wana mavitu makubwa wamebebeshwa, ilhali wao hawajui. Sasa cha kwanza kabisa ya kupasa kuandaa maji yaliyokuwa masafi. Maji yana siri kubwa kama nilivyotangulia kusema katika haya matibabu. Sasa baada ya kuwa umeshaandaa maji yako vizuri kabisa, ndugu yangu, tenga muda uliokuwa maalum, alafu chukua Qur'ani, fungua Suratu Zilzala. Nikisema Suratu Zilzala maana yake nakusudia idha zulzilatil ardhu zilzalaha wa akhrajatil ardhu athqalaha wa qala al-insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma idhin yasduru nnasu ashtatan liyurau a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ni sura ambayo Allah anaonyesha matukio mazito kabisa, matukio ya kutisha yatakayotokea siku ya mwisho, siku ya Kiyama, siku ambayo mtu hatumjua ndugu yake wala rafiki hatumjua rafiki yake, baba atamkimbia mtoto, mtoto atawakimbia wazazi wake. Siku ngumu kabisa hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wale watakaopata wepesi wa hisabu katika siku hiyo, siku ya mwisho, siku ya Kiyama. Sasa sura hii ndugu yangu Muislamu na mpenzi katika imani ina siri kubwa kabisa katika kuondosha mizigo yako uliobebeshwa na viumbe waovu mbalimbali. Kwa hiyo kwa wale ambao wana mabalaa katika mwili yao, balaa inatokana na majini, balaa inatokana na watu, basi leo nakufundisheni idha zulzilatil ardhu zilzalaha. Baada ya kuwa umeshaandaa maji, umefungua Qur'ani idha zulzilatil ardhu zilzalaha. Hii sura sasa ndugu yangu unatakiwa uisome katika yale maji mara 27. Yale maji yako masafi mazuri, utaisoma idha zulzilatil ardhu zilzalaha, lakini utaisoma kwa mfumo huu nitakao kuelekeza hapa. Maji yako umeshayaweka, Vizuri, umeweka maji yako vizuri. Baada ya kuwaweka yale maji, unatakiwa uyasogeze karibu na kinywa chako ili ile unavyosoma ile pumzi inaenda kukita katika yale maji. Sasa umeshasogeza yale maji yako yako karibu, unaanza kusoma suratu Zilzala kwa utaratibu huu. Unasoma idha zulzilatil ardhu zilzalaha wa akhrajatil ardhu athqalaha. Sasa ukifika hii aya ya pili, wa akhrajatil ardhu athqalaha, hii aya unaisoma mara 11. Idha zulzilatil ardhu zilzalaha wa akhrajatil ardhu athqalaha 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 wa akhrajatil ardhu athqalaha,
Mara 11 unaisoma. Ukishamaliza mara 11 unaendelea qala al-insanu malaha mpaka mwisho wa sura. Unarudia tena mara ya pili, unasomea yale maji mpaka itakapofika mara 27. Lakini katika kila mara moja ulioisoma katika mara hizo, hakikisha unapofika aya ya pili wa akhrajatil ardhu athqalaha, hiyo unairudia mara 11. Utakapomaliza mara 27, hakuna ibada inayokubaliwa basi tunakumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hivyo sasa utamsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, iwe ni mara 10, mara 20, mara 50, mara 100, mara 200, kwa kadiri Allah subhanahu wa ta'ala atakavyokuwa amekuwezesha. Baada ya kumaliza hapo, yale maji ndugu yangu yanakuwa ni tiba bora sana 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 kwa kuondosha mabalaa katika mwili. Yale maji yanakuwa ni tiba bora sana kwa kuondosha mabalaa katika mwili. Utatumia namna mbili. Namna ya kwanza utakavyoyatumia, utayatumia katika kunywa. Unaamka asubuhi before haujakula kitu chochote, unakunywa glasi moja ya yale maji. Utakapokuwa umekunywa ile maji katika mwili wako, yale maji yatakwenda kupambana na kila zito, kila balaa lililokuwa katika mwili wako. Alafu utachukua mengine unachanganya na maji yako mengine ya kuoga, utakwenda utakoga yale maji. Sasa yale maji ya tumboni uliyoyanywa yatatoa balaa lililokuwa katika mwili wako, na haya ya nje yatakosha balaa iliyokuwa nje ya mwili wako. Lakini hakikisha vitu hivi unavizingatia. Hakikisha haubadilishani nguo na mtu, usirudie nguo ulioivaa. Yaani nguo yako umeivaa kupitia yale majasho, alafu kabla ya kuifua ukarudia tena kuivaa, kwa sababu utakapokuwa umekunywa haya maji, kumbuka ya kuwa ile balaa zako inatoka kutokana na zile jasho inayokutoka. Na ndio maana kuna baadhi ya watu huwa wanapata manuksi makubwa kabisa kupitia dhambi ya zinaa, kule kubadilishana nayo jasho. Mtu utakuta anakwenda kuzini na mtu, ile jasho inabadilishana, mtu ana manuksi yake, mabalaa ya muda mrefu yanakuja na kuvaa na wewe maskini kwa starehe ya dakika chache. Ndio ukaona mambo yanakuwa magumu, mambo yanakuwa mazito, mambo yako yanakuwa ni mtihani. Kwa hiyo utakapokuwa unatumia haya maji, hakikisha nguo yako uliyoivaa, kama umeivaa hii leo, usirudie mara ya pili kama hujaifua. Hakikisha unaifua, ukishaifua ndo unakuja unarudia mara ya pili, kwa sababu jasho itakayokuwa inakutoka ni uhakika kwa idhini ya Allah inaondoka na mabalaa yaliyo ndani ya mwili wako. Kama ndani ya mwili wako kuna mabalaa makubwa, kuna mitihani mikubwa na mizito, inaondoka. Lakini huku nje ndiyo yale unayokwenda kuoga inasafisha mwili wako kwa huku nje biidhni rabbil alamina. Hakikisha ndani ya muda wa siku 21 unatumia maji haya kunywa na kukoga. Wallahi alazim, na kwa pia ndugu yangu Muislam, utaona maajabu ya Qur'ani. Utaona maajabu ya Qur'ani. Wale ambao mtu utasikia anasema Sheikh, mimi sipendwi, watu wananichukia, ni mabalaa hayo ya mwili. Kuna mtu anakuambia Sheikh, mambo yangu kila ninalolifanya linafeli, ni mabalaa hayo ya mwili. Tumia suratu Zilzalaha, suratu Zilzala kuondosha mabalaa hayo, kuondosha mitihani hiyo na kuondosha majanga hayo. Kwa majanga yoyote yale ya kimwili, suratu Zilzala ndugu yangu ina maajabu makubwa. Na Allah akijalia, katika darasa inayofuata nitaelezea tena suratu Zilzala kwa njia nyingine kabisa, alafu mpaka muone maajabu ya Qur'ani. Ninakuhakikishia ndugu yangu Muislamu, Qur'ani inakutosha pasi na mganga wa kienyeji. Qur'ani inakutosha pasi na kuvunja nazi njia panda. Qur'ani inakutosha pasi na kwenda kukoga makaburini usiku wa manane, ama kukoga njia panda ukiwa uchi wa mwili. Fala haula wala quwwata illa billahi la aliyil azim. Iamini Qur'ani. Qur'ani ni shifa, Qur'ani ni ponyo. Kaitumie suratu Zilzalaha, utaona maajabu yake kwa idhini ya Allah subhanahu wa